Siku tumerudi chini kujipanga, kuangalia tumekosea wapi na tukafanya mabadiliko ya kumtoa Asnati na Aisha na akaenda Stumai na Enekia, na substitute ile imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tumepata magoli mawili haraka haraka na baadaye kupata goli la tatu. Lakini yote kwa yote ni kwamba tulikuwa hatujui chochote kuhusu wapinzani wetu, tumeweza kuona wanavyocheza, ubora wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi, na naamini mechi inayokuja kuna uwezekano mkubwa wa kupata au kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya leo.
Na shida ilikuwa nini hasa mpaka kipindi cha kwanza ilikuwa shida kuconvert magoli kama ulivyosema?
Nimezungumzia aina ya kukaa kwenye space kwa washambuliaji wetu, na kama ambavyo umeona wachezaji wetu wamechelewa kufika, wengine wamefika jana na leo wamelazimika kucheza kwa sababu ni key players wa timu. Kwa naamini kwamba siku ambazo zipata kujiandaa manake zitawafanya na wao waweze kuingia kwenye mbinu halisi na uchovu wa safari kwa hawana. Kwa naamini itakuwa much better kwenye mechi inayofuata kushinda hii.
Coach, tumeona Minja leo amechezea beki namba tatu, lakini mara nyingi tumeona eneo la katikati. Pengine kiufundi uliona nini zaidi kwa Equatorial Guinea?
Kwa muda mrefu sana Minja amekuwa akicheza kama wing back tukiwa tunacheza na mfumo wa 3-5-2. Lakini leo tumesema acheze chini kwa sababu kwanza uzoefu wake, lakini pia tumetaka kucontrol game na yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kukaa na mpira, lakini pia ni mchezaji hatari pia kwenye kupiga cross na mipira iliyokufa. Kwa kama ambavyo umeona amefanya kiwanjani. So amefanya kazi nzuri, nimpongeze, ametumia uzoefu wake kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa.
Alama tatu tayari, magoli matatu nyumbani. Pengine dira iko wapi sasa kwa mchezo unaokuja marudiano?
Tunahitaji kushinda ugenini, tushinde ili tujihakikishie nafasi ya kwenda kwenye mchezo wa mwisho mwezi wa 10 ambao utatupa nafasi ya kuweza kufuzu kwa AFCON ya mwaka kesho. Kwa hiyo kikubwa tunarudi kujipanga, tunaangalia madhaifu mengi ambayo tumeyafanya kiwanjani, namna gani tutarekebisha. Tunajua na wao nao pia wametuona sisi vizuri, watakwenda kukaa chini kuangalia ubora wetu uko wapi. Na naamini kabisa kwamba kwa sababu tupo tutafanya vizuri.
Mechi hii pengine ina msaada wowote kuelekea katika AFCON ya Julai 2025?
Ina msaada mkubwa kwa sababu ni muda mrefu hatujacheza mechi ya mashindano na tusingecheza mechi hii maana yake tungekwenda kwenye mashindano bila mechi ya mashindano. Kwa hiyo ni mechi ambayo imetuingiza kwenye mashindano, imetufanya tuone madhaifu yetu yako wapi, pamoja na kujiandaa kucheza mechi ya marudiano, lakini tunaamini mechi hii itatusaidia kwa ajili ya AFCON.
Coach, Winifrida Gerald pamoja na Stumai ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kufanya mabadiliko makubwa sana hususan katika kipindi cha pili na kufanikisha kupata matokeo. Falsafa yako ikoje? Kwa nini usiwatumia toka kipindi cha kwanza ili kuweza kumaliza mchezo mapema?
Wangeanza hao pia swali hilo ungeweza upande wa pili kwamba kwa nini mwingine hakuanza. Tuna wachezaji wengi kwenye nafasi ya kushambulia, tuna machaguo mengi. Kwa hiyo tuliamua kuanza na wale na baadaye tutakuja kuingiza hawa. Kwa hiyo ni mpango tu wa namna gani ya kucheza, lakini pia tulipata faida ya kuwaona wapinzani wetu na wachezaji hao wawili wana uwezo mkubwa wa kubadilisha mchezo au kusoma mchezo. Kwa hiyo wameingia na wamefanya kitu kizuri.
Kama mara mbili. Changamoto ilikuwa ni nini?
Opponent walikuwa wakicheza kwenye eneo la kutega offside, wakicheza high line. Lakini sisi wenyewe tumeshindwa kuvunja huo mtego, isipokuwa tu mshambuliaji kuotea sio dhambi, hata akiotea mara 10 kwetu bado nafasi. Asante.
What's going wrong to your side?
Sorry, sorry.
You lose 3-1 against Tanzania.
Okay.
What's going wrong to your side?
And nothing is football. When you have some misconcentration and you make some mistake, the opposition take the mistake has been given to. It's part of football. And in the first half, we controlled the game very well. But in the second half, Tanzania came very strong, and we didn't maintain our position. That's what happened.
What do you prepare to second leg?
Yeah, we prepared the second leg. It's still open, the leg. As I discussed it again, it's football. And in our home ground, we're going to see if we can try to revert the situation.
You see the chance to second stage?
The chance?
Do you see the chance for Equatorial Guinea to qualify for the second stage?
Yeah, it's still open. It's still open. We have not finished the qualification yet. That's why we have two legs. And I think it's going to be a very, very entertaining game next game, because we have to take more risk. And we'll see what Tanzania can do as well.
Thank you.
Coach, how difficult it was to face Tanzania?
Sorry?
How difficult it was to face Tanzania?
How difficult it was?
Yes, how difficult.
Tanzania have played very well, have played with a lot of passion and determination, and the game has been very, very good game for everybody that see that. Both teams, the ball was going one side to the other side, so both teams was competitive, And Tanzania has done very well, has taken the chances, and congratulations to them.
Okay, thank you.
What is your name?